Tarehe 7 mwezi wa saba ikiwa siku muhimu katika kupigania kwa uhuru wa uchaguzi na demokrasia ya vyama vingi, mgombea urais Raila Odinga ameikumbuka siku ya leo kama siku iliyoanzisha mageuzi ya pili katika siasa za Kenya.
Leo ni siku ya saba saba, sema saba saba. Saba saba. Saba saba. Wale wamepigania saba saba wako na sisi hapa leo.
Odinga akisema kuwa alikuwa katika mstari wa mbele kupigania demokrasia ya vyama vingi, akisema hilo ni dhihirisho tosha kuwa anaweza kulikomboa taifa.
Mimi nimeteua mama kutoka hapa kama mgombea mwenza wako katika uchaguzi inakuja. Sawa sawa? Kwa sababu nimesema yeye anatosha. Anatosha. Tulikuwa naye wakati tulikuwa tunapigania ile ukombozi wa pili wa Kenya. The second liberation. Yeye ni mmoja wa wanajeshi wa second liberation. Sawa sawa? Eh? Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Sawa sawa? 7 7 7. Watu wengi hawaelewi maana ya saba saba. Tarehe hiyo mwaka wa 1990 ilikuwa siku ya huzuni sana kwa Wakenya.
Raila aliendeleza na shinikizo lake kwa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC ya kuitaka kuandaa uchaguzi wa huru na wa haki.
Mtu mwingine aliandika ati nilisema sisi tutasusia, ati we shall boycott elections. Tunaweza kuboycott elections? Na boycott namna gani na tunashinda bwana? Mimi nilikuwa nawaonya hao tu wasithubutu. Nilikuwa nawaambia usithubutu bwana kujaribu kuiba. Hatutakubali. Hatutakuruhusia wewe ufanye. Sawa sawa? Eh? Sisi ni washindi, sisi hatuwezi kugoma. Maanake tunashinda mbali sana.
Mgombea mwenza wake Martha Karua aliyeandamana naye katika kaunti yake ya nyumbani ya Kirinyaga aliirai jamii ya Mlima Kenya kuwaunga mkono katika azma yao ya kuingia Ikulu, wakiwaahidi kusuluhisha matatizo nchini ikiwemo kushusha gharama ya maisha.
Hii ni wakati wa kuchunga tusije tukapotoshe nchi yetu. Ni wakati wa kuchagua wale watasimamisha nchi. Na kwa urais sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Niko na ujumbe kidogo kwa wapinzani wetu. Wapinzani wetu wanatoa vitisho kila mahali wanaenda. Mara ni vitisho kwa rais, mara ni vitisho kwa nani. Mimi nawaambia wakome vitisho, na sisi hatutawatolea vitisho.
Viongozi mbalimbali walioandamana naye wakipigia debe Raila kuibuka na ushindi, wakishinikiza tume huru ya uchaguzi IEBC kuwatendea Wakenya haki kwa kuwapa uchaguzi wa huru na wa haki.
Yule jamaa anaitwa Wetangula ambaye kazi yake ni madeals kutoka gold mpaka kila kitu. Alikuwa ameandika barua kwa IEBC ili achukue commission kwa mambo ya printing ya tenda. Sasa tumepeleka hizo vitu kwa DCI. Mimi nataka huyu Wetangula ajitayarishe, saa yoyote ataitwa na DCI.
Tume huru ya uchaguzi nchini tayari imeanza kupokea karatasi za kupigia kura. Dennis Mwendwa, Undugu TV.